Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BLLION. E bwana, Majizo ametangaza ya kwamba kuna jambo zito linalokuja kujitokeza. Ametangaza na ukumbi, ametangaza na private jet, ametangaza mambo mazito sana kwa ajili ya ndoa ya Lulu aka Elizabeth Michael. Na mimi bwana si nikaiona hii. Mwana HAS_BLLION mmoja alinisogezea hii, nikasema hii nitaisogeza kwa ajili ya mwana HAS_BLLION mwingine popote pale ambapo anapatikana yeye. Lakini kabla sijakusogezea hii, nikusisitize wewe kama unatamani kuendelea kuzipokea update zetu, usije ukatazama hii video na kuondoka bila kusubscribe. Hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili ukapate kuwa mtu wetu wa kwanza kuipokea hii habari in detail. Na hivi ndivyo ambavyo inakusogeza moja kwa moja twende break kwa ajili ya hili, then hii story unaipata in detail.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BLLION, ninajua unajua, lakini kama labda ninachojua kwamba unakijua, kama ukijui basi ninajua unajua, kwa sababu hauwezi kutoka kwenye hii page, kwenye hii video ambayo unaitazama right now bila kuweza kukijua. That is how we do. Sasa the big story ni kwamba Majay ametangaza ndoa ya Lulu kufanyika kwenye levels ambazo hujawahi kuona maishani mwako. Na Majizo ametangaza hivyo kwa kutumia akaunti yake ya Instagram, na ametangaza ya kwamba e bwana, wale ambao mnahitaji kuishuhudia ndoa ya Lulu ikifanyika, kuna uwezekano mkashuhudia, lakini kuna uwezekano pia msishuhudie, kwa sababu ambacho nimekiandaa is a big thing, is a big thing. Yani huenda pia ikafanyika kwenye ndege, private jet, ama huenda ikafanyika kwenye nchi kubwa kubwa kama France hivi, ikafanyika kwenye majengo makubwa zaidi duniani kote, kule ambapo of course nimekuwa mkitamani sana kufika, especially me HAS_BLLION, nimekuwa nikitamani kufika kwenye baadhi ya nchi, lakini punga unatoka wapi ya kwenda huko inakuwa ni ngumu sana. Wewe noma sana, of course ni noma sana. Sasa unaambiwa kwa kila ambacho ameweza ukiandika Majizo bwana, kimenifanya mimi niweze kusogeza his update kuhusu hili. Kwa mfano, Majizo aliandika hivi. Cha kwanza kabla ya kusomea kile ambacho amekiandika, ameposti picha ya Majay mwenyewe na Lulu pembezoni wakiwa wako kwenye ndege, na hii ndege inaonekana ni kama private jet, lakini kama sio private jet ni ndege ambayo watu wanakaa kwenye vile vyumba maalum, yani sema kwanza maalum, kwenye vile vyumba maalum, vyumba ambavyo wanakaa watu wachache tu ambao wanakuwa wamejaliwa kuweza kukaa kwenye hivyo vyumba. Sasa mara baada ya Majay kuweza kuweka hii picha ambayo naitazama kwenye hii video, kama itoshi, aliweza pia kutuandikia caption hii ambayo inabidi nisome kwa ajili yako mwana HAS_BLLION ambaye ndo kwanza una tune in ama ambaye umesha tune in zaidi ya mara moja. Hivi ndivyo ambavyo Majay alikuwa ameandika kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Alianza hivi: jamani, comments zihusu ni ukumbi gani ambao utatosha. Comments zihusu ni ukumbi gani ambao utatosha. Mara baada ya Majay kuweza kuandika hivyo, komenti zaidi ya 1392 ziliweza kujitokeza. Nilihitaji nisiwasomeni comments, lakini wacha niwasomee comments pia. Tony Chasimba anasema Samora Stadium Iringa. Do. Bwana Tony Chasimba anahitaji ndoa ya Lulu ikafanyike kwenye uwanja wa mpira. Noma. Lakini pia kuna mtu ambaye alikuja akamtania, yeye hakuhitaji kuzungumzia masuala ya ukumbi gani ambao utatosha.
Yeye alisema, Boss Majizo, mbona kama vile unafanana na Morrison wa Simba? Bwana, hivi kuna ukweli hapa? Mwanazbili, hebu niambie kwa njia ya comment nawe pia hapo. Hivi kweli Boss Majizo, Majizo anafanana na Morrison wa Simba? Kama inakuja afu kama inakataa vile. Kama inakuja afu kama inakataa vile. Sina uhakika 100%, lakini tu nitalifuatilia. Mimi nitalifuatilia hili. Hili nitalifuatilia. Yeah, nitalifuatilia. Comment nyingine kutoka kwa mrembo wangu anaitwa Lydia Filipo. Mrembo, nimeona comment yako umesema nimefurahi sana, utafikiri naolewa mimi. Utaolewa na wewe pia kama hujaolewa eh. Yeah, nishatabiri HAS_BILLION, utaolewa na wewe kama haujaolewa. Nimeipata pia comment nyingine kutoka kwa Konso. Mrembo wangu anasema ujue unafanana na wakili msomi Morrison. Wewe bwana, imejirudia. Ujue ni kama unafanana na wakili msomi Morrison. Mwanazibili, hii nimeiona zaidi ya mara moja, kwa hiyo nitaifuatilia. Lakini kutoka kwa mfanyakazi mmoja kati ya watu ambao amekuwa akifanya kazi chini ya usimamizi wa Majay Majizo, anaitwa Stani Bakora, amesema bosi, tunahitaji tuone hii ndoa ikifanyika uwanja wa Taifa. Mamen. Hii ni noma hii. Hii ni noma ndugu yangu. Wanahitaji kuona inafanyika uwanja wa Taifa. Napata picha ikifanyika hivyo, nini ambacho kitatokea? Ninapata picha ikifanyika hivyo, ni namna gani ambavyo nitawasogezea hii story? Ninapata picha ikifanyika hivyo, bwana, mambo yatakuwa ni moto sana. Lakini mwana HAS_BILLION, tambua ya kwamba tayari ameshahitaji mcomment ni wapi ambapo mnatamani kuona ndoa ya Elizabeth Michael aka Lulu inaenda kufanyika, na hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuhitaji watu kuweza kusema. Mimi kazi yangu nitahakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Na hakikisha pia unaendelea kutune in live kupitia HBTV. Make sure kwamba umesubscribe. Kabla sijakwambia unafanya nini mara baada ya kusubscribe, Choka DJ amekuja hapa akaniambia, HAS_BILLION, naomba ndoa iweze kufanyika hapa Kona Bar Sinza. Naomba ndoa iweze kufanyika hapa Kona Bar Sinza. Hanscana kakangu, nimekuona bro. Hanscana director moja mkali sana ambaye anafanya video kali sana Tanzania. Nimemuona pia Hanscana ananiambia kama nimeandika comment halafu nimeifuta kuzingatia itifaki. Itifaki. Wewe Hanscana umekosea itifaki. Bwana, kama nimeona kaka nimeandika comment alafu nimeifuta kuzingatia itifaki. So watu wengi wameweza kuongea vitu vingi, lakini kwa kikubwa zaidi ni kwamba Majizo alikuwa anahitaji watu wamtajie wapi ambapo wanatamani kuona ndoa ikifanyika. Nami kazi yangu nitahakikisha kwamba hii ndoa inafanyika kwenye engo za HAS_BILLION. Yaani kuhakikisha kwamba mwana HAS_BILLION hakuna ambacho kinakupita mtu wangu. Yaani hakuna ambacho kinakupita. Nasema hakuna ambacho kitakupita. Kila jambo ambalo litafanyika nitahakikisha kwamba unalipata, unakuwa mtu wa kwanza kuweza kulipata na hakuna ambacho kinakupita. Au sio? Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea ndani ya HAS_BILLION, mimi nitage HAS_BILLION. Instagram tunatumia jina la HB_HASBillion. Pale utapata kila update na udaku wote ambao utakuwa unakujia. Lakini pia make sure kwamba umesubscribe na umebonyeza alama kikengele, yani subscribe, subscribe, subscribe. Bonyeza alama kikengele pia ili uwe wa kwanza kuweza kuipata habari hii na zingine ambazo zitajitokeza masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki, like that way. So tukutane hapo baadaye kwa ajili ya update nyingine, au oh yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.